Mchezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na ni miongoni mwa wachezaji ambao waliaminiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Madagascar. Kibwana alianza kufanya kazi na kocha Kim Poulsen toka timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys pale Gaboni ambao walishiriki finali za AFCON kwa under 17. Kibwana, mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje kuanza kuaminiwa na kocha na kuanza katika mchezo mkubwa kama huu?
Kwanza najisikia furaha, pia namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kupata nafasi ya kucheza. Mwalimu ameniamini kunianzisha kwenye kikosi cha kwanza.
Vijana wengi ambao wanatoka timu za vijana mara nyingi au kwa Tanzania wamekuwa mwisho wa siku wakipotea. Yaani ndio inakuwa kama ndio mwisho wake, wengine wakipotea, lakini Serengeti Boys ile ambayo ya Gaboni idadi kubwa yao wamefanikiwa. Labda ni kitu gani ambacho nyinyi mlikuwa na cha kipekee mkilinganisha na vijana wengine?
Hamna, kwanza ni kujielewa mwenyewe, alafu ujue nini unataka kufanya na nini ndoto zako. Ndio mpaka leo hii wapo wengi bado wanaendelea kucheza mpira.
Bwana, ukikuangalia umbo lako wewe na wachezaji wengine ikiwemo kama Madagascar ambao ulikuwa unakabana nao, kimwili ni wakubwa sana. Pengine wengi tungetazamia labda tuone kupitia kirahisi, lakini imekuwa ngumu tofauti na matarajio ya wengi. Ni kitu gani ambacho kinakufanya uwe imara hivi na kushindana na watu wenye nguvu?
Hamna, ni maelekezo ya mwalimu tu. Maelekezo ya mwalimu na kushirikiana na wachezaji wenzako uwanjani.
Mwisho, una nini cha kuambia Tanzania? Safari yetu ya kuwania kufuzu World Cup 2022 imeishia hapa, lakini Tanzania tukipata sare ugenini.
Waendelee kuisupport nchi yao.
Kukosekana kwa Samatta, Manula na Mwamnyeto ambao wanadaiwa kuwa na corona kumewaathiri kiasi gani kama wachezaji?
Hamna, huo ni mchezo wa mpira, huwezi kujua kama wengekuwepo injury, ndio maana wakaita wachezaji wengi kwa sababu ya kulipesa nafasi za watu wengine.